Vimetia saini mkataba na kanisa la Free Pentecostal Fellowship Kenya kufanya utafiti kwa ushirikiano kutafuta mbinu za kulinda haki za watoto dhidi ya dhuluma. Kulingana na naibu chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa Kiama Gitahi, utafiti huo utatoa mwongozo kwa taasisi husika kuhakikisha dhuluma kwa watoto nchini zinakomeshwa ipasavyo. Utafiti huo unalenga asilimia 56 ya watoto nchini ambao wanapitia dhuluma za kila aina ikiwemo ulanguzi wa watoto pamoja na ngono ya mapema.
Department that.
It is actually a time that we must rise above board and make sure that our children get safety, that our children get a place in the society, because actually this is actually a generation that we are growing for tomorrow. And protection is actually very important for these young kids because they are vulnerable in the society.
And so working to protect children, to also encourage communities to work together with us as FPFK is leading the way, to educate community members also about some of the things that we do to young children in the name of discipline that end up harming them.
When we have a situation where we are not taking care of our children the way we should, we must ourselves, and like now when we join with the church and with the universities, USIU, University of Nairobi, and the fellowship, to think about how better can we ensure we secure this generation for tomorrow so that the planet will be much better.